Katika kongamano la 12 lililozikutanisha nchi saba wanachama Afrika Mashariki na nchi nyingine kuangazia masuala ya elimu hususan ushirikiano baina ya vyuo vya umma pamoja na binafsi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa imefika wakati mwafaka wanafunzi waliopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuchagua chuo kilichopo ndani ya jumuiya hiyo sambamba na kubadilishana kwa walimu kama ambavyo mataifa ya Ulaya yanavyofanya.
Na University Council of East Africa, namna ambayo inaweza karuhusu sasa wanafunzi kuchagua chuo chochote katika Afrika Mashariki, na vile vile walimu kubadilishana walimu, walimu kuchukua sabbatical. Mwalimu wa hapa Tanzania akichukua sabbatical anaweza akaenda zake Rwanda kwenye sabbatical, mwalimu wa Rwanda akaenda Uganda, wa Uganda akaja Tanzania na kadhalika. Utaratibu ambao upo Ulaya, na Ulaya ni nchi ambazo zimeendelea sana. Wana utaratibu unaitwa Erasmus Scholarship kwa mfano. Unaweza ukawa Sweden ukaenda kuchukua masomo kadhaa Uholanzi, baadaye ukaenda ukachukua Uingereza na ukagraduate Sweden. Sisi tunataka na sisi kama kuna somo linafundishwa University of Nairobi, mwanafunzi anaweza akaenda pale akalisoma akarudi, tukachukua zile credit zikamsaidia hapa. Na mwanafunzi wa Nairobi akaondoka zake akaenda Burundi, Bujumbura, akasoma akaenda vile. Ili tufanikishe hilo, tunahitaji sisi serikali zetu zote na mawaziri wa elimu tupate fursa ya kukaa pamoja chini ya council hii tuone tunaweza tukafanya nini.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki Profesa Gaspard Manyani Kimbona amesema uwepo wa uhusiano mzuri baina ya taasisi za kibiashara na vyuo vikuu katika upande wa utafiti.
Kutoka vyuo vikuu kweli wana utaalamu kabisa, lakini huo utaalamu kabisa unabaki ndani ya vyuo vikuu, na watu wa kutoka business community wanao pia utaalamu na tena wana mahitaji, na hayo mahitaji saa nyingine ana utaalamu kutoka vyuo vikuu lakini hawaongei. Unaona bana, wataalamu kutoka vyuo vikuu wanafanya utafiti, huo utafiti unapotelea kule, na tena kuna business community ambao wanaweza wakachukua huo utaalamu na wakapata fursa ya kuendeleza nchi. Kwa hiyo tuliona kabisa hawa watu wakuwe na wakati kama huu wa kuongea.
Aidha, mkurugenzi wa sekta ya jamii Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Irene Kisaka amesema kuwa kongamano hilo litakuwa na tija katika kuangalia wahitimu na fursa mbalimbali za ajira kwa lengo la kuona wahitimu wanaajirika.
Hili litasaidia kuweza kuondoa huo mwanya mkubwa uliopo kati ya wahitimu wetu wa vyuo vikuu na vyuo mbalimbali na fursa mbalimbali za ajira. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunatoa sera na miongozo mbalimbali ambayo inawezesha sasa wanafunzi wetu waweze kuajirika. Lakini sio hiyo tu, pamoja na kuweza kuondoka, kuweza kufanya kazi nchi nyingine, kwamba wewe unaweza kuwa Mtanzania, unaweza ukawa wa nchi nyingine ukafanya kazi nchi nyingine yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na uzoefu na stadi ambazo umezipata katika elimu yako.
Naye Profesa Charles Kihampa, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, amesema kuwa kongamano hilo litaangazia pia fursa muhimu ya kujadili namna ya kuwa na mitaala bora itakayosaidia kuzalisha wahitimu wanaoajirika.
Fursa muhimu katika wao kujadiliana na kuona ni maeneo gani ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, hasa katika ile mitaala ambayo sasa inatoa vijana wetu, ili wale vijana sasa wanapotoka waweze hata kuwa na ujuzi ambao unatakikana, ili waweze sasa kwenda kuchukua hizi fursa za ajira, lakini hata pia kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo sasa unapokuwa na wadau hawa ambao sasa wenyewe ndio wako kule kwenye kazi, wakakutana sasa na wanataaluma ambao wao sasa ndio wanaotoa elimu ya kutoa hao vijana. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana, na hili baraza la vyuo vikuu vya Afrika Mashariki limekuwa likifanya forum hizi kama nilivyosema, hii ni mara ya 12.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.